Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
عش في أمان الله تحت لوائه، عش في أمان الله تحت لوائه، تحت لوائه، لا خوف في هذا الجنان، في هذا الجنان ولا نكد.
هو السيد الهادي الحبيب محمد، هو السيد الهادي الحبيب محمد، هادي الحبيب محمد، هادي الحبيب محمد. هو السيد الهادي الحبيب محمد، هادي الحبيب محمد، هادي الحبيب محمد، هادي الحبيب محمد.
Safari ya shungu hiyo.
له رفعة عمن أنام، عمن
يا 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 رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة الذي سيف عليه الجلالة، الحبيب الذي والصلاة على المختار مختار ختم الإسلام. والصلاة على المختار مختار ختم الإسلام.
Leo tukae shekhe, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kufika katika hadhara yetu hii akiwa shekhe wa mkoa, basi tunaomba tumpokee kwa heshima na taadhima. Tunaomba uongozi wa Markaz Salama, Mheshimiwa Diwani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar,
لا إله إلا الله، الله أكبر،
Allahu Akbar, walillahil hamd.
الله أكبر ولله الحمد.
Naam, tukae. Wanaondoka na wengine wanakuja na bado wataendelea kuja. Salama, nimeambiwa mtarudia ajemi au rasti yoyote ile kwa ajili ya shekhe wetu wa mkoa. Kwa hiyo kaeni tena vile vile. Shekhe ni mpenzi wenu, shekhe ni kipenzi chetu kwa majukumu aliyokuwa nao na hadhara zilizokuwepo leo Dar es Salaam hii, lakini kila sehemu anaenda na tabaruku na tabaruku. Leo kafika katika viwanja hivi vya Salama. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, karibu sana katika viwanja hivi, tumefurahi umetupambia jambo letu. Ndugu zangu, shekhe amefika Salama, kaeni vizuri. Yaani mimi nimeambiwa hivyo, wale vijana wale ambao waliovaa vizuri, nakumbuka mwaka kama sio mwaka jana, mwaka juzi, shekhe alitamayur nao kule Tadhamun katika ile shughuli kubwa kabisa. Sasa leo wamependeza zaidi shekhe, wale vijana wako wale. Ehe. Sasa.
النبي من جاءنا بالرسالة طه محمد يا
Tumetutamsifu kwako nyuma haturudi tena, tutapiga dufu na tusome maulidi, na tusome maulidi tena, tutapiga dufu na tusome maulidi.
يا
يا ربي صل على النبي من جاء بالرسالة محمد وآله من كلمته الغزالة، من كلمته الغزالة.
يا ربي صل على النبي من جاء بالرسالة محمد وآله من كلمته الغزالة، من كلمته الغزالة.
يا ربي صل على النبي من جاء بالرسالة محمد وآله من كلمته الغزالة،
يا ربي صل على النبي.
Allahumma salli wa sallim ala. Naomba inakuja witiri inakuja. Tukae wote tuelekee mbele. Kuna Markaz Salama. Hadhara hii asili yake singine toka hatujazaliwa. Tarehe kama ya leo toka enzi ya marhum Sheikh Maulid mzee wa Kinega huwa linafanywa jambo kama hili. Sheikh ameondoka, wakaja wengine wameondoka, sasa hivi chini ya Sheikh Said bin Zubeiri Msati ambaye ndio mudiri wa Markaz Salama, mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Temeke, jambo linaendelea vizuri. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alidumishe jambo hili. Mheshimiwa Sheikh, Kisa cha Isra na Miraj katika uwanja huu leo kimehadithiwa na mzee wako, baba yako Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, ndiye alituhadithia kwa ufundi kabisa. Baada ya hapo, yeye na mjumbe wa baraza la mashehe babu yako Sheikh Hamidi wakaenda katika jambo ambalo mmepishana, wao umetoka huko. Basi tunaomba Allah awape umri mrefu mashehe wetu kwa ajili ya kuendeleza jambo kama hili. Kabla ya kusimamisha Mheshimiwa Shekhe, nilikuwa nakuomba utambue uwepo wa watu wawili watatu muhimu sana katika jambo hili. Kulia kwako ni mwenyeji wako, mjumbe wa baraza la mashehe wilaya Sheikh Said bin Zuberi Msati. Kulia kwa shekhe ni shekhe wa kata ya Tuangoma, ambao hawa wanamsaidia mufti, wanakusaidia wewe kuhakikisha kwamba shughuli za baraza zinakwenda vizuri, shughuli za kijamii, shughuli za Kiislamu zinakwenda vizuri. Shekhe wa kata ya Tuangoma kakaangu Sheikh Abdurrahim. Mwisho huku ni shekhe wa kata ya Mianzini Sheikh Adam Mikdari, naye tunaye. Kushoto kwako ni mmoja kati ya vijana wa marhum shekhe kakaangu Haji ni Sheikh Maulid mzee wa Kinega. Pale mwenye koti jeusi ndio shekhe wa kata hii, kata ya Mbagala, Sheikh Muhammad Kigumi. Kushoto kwa Sheikh Muhammad ni kaka yetu kwenye familia, kwa maana familia ya Sheikh Abdul Aziz ni Sheikh Maulid mzee wa Kinega, na huyo anayekusalimia naye ni Sheikh Khalifa bin Sheikh Maulid mzee wa Kinega. Wako wengi, hasa akiwa mmoja Kinega, wakiwa wengi tunahitaji Vinega. Haya, hayo tasghiri. Vile vile tunao wazee wetu, mzee wetu mzee Adnani pale. Hawa ni katika wazee wa Masjid Salama, wako wengi kweli, wamekuja. Nimemtaja mmoja turidhike, lakini tunaye kanali mstaafu Musa Musa, huyu ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaye kapteni mstaafu Alhaji Hussein Majura, naye yupo amekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila kuna vijana watatu, Mheshimiwa Shekhe, naomba hawa wasimame. Kuna vijana watatu nikiwataja wasimame kwa sababu maalum, lakini mtaa wetu ni amani kabisa. Mwenyekiti wa mtaa wetu huu naye ni katika zao la Masjid Salama, Al-Ustaz Ghali Mkekena, naomba usimame pale, ndio mkuu wa usalama, kamati ya usalama ya mtaa. Huyu ni mwenyekiti wetu, naye bora aje kwa shekhe, kwa sababu shekhe mara kwa kwanza kuja katika hadhara kama hii ukiwa shekhe wa mkoa, basi bora aje kuchukua nafahati za mashehe. Huyu ni mwenyekiti wetu wa mtaa huu Ghalibu Mkekena. Ghalibu Mkekena, katikati ingekuwa GSM ingependeza. Vile vile kwa mara ya kwanza tunaye mtu amehudhuria katika hadhara hii akiwa diwani, naye ni zao la Masjid Salama vile vile, Al-Ustadh Abdul Karim Khamisi Pazi. Hebu nenda kwa shekhe pale kapata nafahati, alafu kutoka kwa shekhe upitie kwa MC, maana hata sijakuona kama upo mheshimiwa diwani. Hata sijaelewa elewa mpaka saa hizi. Kwa sijaelewa ni kama upo mheshimiwa diwani. Huyu toka awe diwani, huu ni mwezi wa tatu, ni mara ya kwanza kabisa. Huyu anakuja. Bado naendelea kusalimia. Vile vile asante. Kama 30, 40, 50, 60, 800. Haya. Jamani, zimetoka hizo za mheshimiwa diwani. Tunaye vile vile katibu wa mbunge wetu. Tulitarajia tuwe na mbunge wetu wa jimbo letu la Mbagala, Mheshimiwa Kakuru, lakini naye tunaye kule, naye anakuja. Huyo jirani yangu huyo ndio alinikaribisha Mbagala hii. Akaenda kanisani kwenye sehemu nikakaa kwenye nyumba mpaka leo nipo. Huyo anaitwa Abasi Mome, huyo katibu wa mbunge. Asante sana. Sijui katibu utapitia huku au utaanza tu, sijaelewa. Utakuja. Asante sana. Alafu tu ndio uzuri wa kuwa na makatibu kama hawa. Hii rangi siipendi, ila karatasi yenyewe ninaipenda. Asante sana. Haya. Mwingine tunaye mdau wetu katika hadhara nyingi huwa tunaye kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaye, na tarehe 7 na jambo kama hili, tarehe 7 mwezi ujao, naomba kama hajakuja ofisini kwako basi tutamleta aje kukualika rasmi ili utukwambie hadhara hiyo. Kule ukivuka daraja lile la Nyerere Kuna mji unaitwa Soweto, utakuwa na hadhara moja kubwa sana. Huyu si mwingine ni mkurugenzi wa Kingo Property Limited. Huyu wale vijana wa Salama, kuna mtu tumwagiza kutoka huko, huyu tumeagiza mtu kutoka Sudani aje kumfunga kilemba hicho. Yeye na Sheikh Ajuzu tumeagiza mtu maalumu. Sheikh Ajuzu yuko wapi? Njoo Sheikh Ajuzu. Alafu kanuni yani kutoka huko kwa salimia mashehe, huyo ndio mkurugenzi wa Kingo Property Limited. Yani ukitaka kiwanja nini wewe unamuona tu. Anakuja hapa. Lazima ujue kama huyu ndio mkurugenzi. Safi sana mkurugenzi. Safi sana mkurugenzi. Haya. Jamani karibuni nyumbani kesho. Nanunua jogoo. Yuko vilemba hivyo tumemwagiza mfungaji maalum kutoka Sudani kwa ajili ya kumfunga Sheikh Ajuzu na Kingo pale Property. Naye Kingo anatualika tarehe 7 mwezi wa pili kuna shughuli kule madrasa inaitwa Madrasa Al-Amin. Vile vile mwisho kabisa Sheikh hapa tuligawa tuzo. Salama aligawa tuzo, vyeti vya shukurani kwa mashehe watano kwa kutambua mchango wao kwa kile wanachokifanya katika jamii ya Kitanzania, jamii ya Kiislamu. Tumemgawia babu yako Sheikh Hamidi, tukamkabidhi baba yako Sheikh Talibu na Sheikh Muharram Mziwanda na Sheikh wetu wa wilaya. Tuzo iliyobaki ilikuwa ni ya kwako Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Fadilatu Sheikh Walid bin Sheikh Alhaji Umar Kawambwa Al-Kasaji. Tuzo hiyo tulikuwa tunamuomba Sheikh wetu wa kata pamoja na mtu kutoka kwenye familia ya Sheikh Kinega waje mbele hapa. Huyu ndio Sheikh wa kata anayekusaidia mambo, na Sheikh kaka yetu huyo Sheikh Abdulaziz bin Sheikh Maulid mzee wa Kinega. Naomba mtoe hiyo tuzo tuione. Sheikh Abdulaziz wewe unasindikizwa na Sheikh wa kata, huo mfuko Sheikh wa kata weka pembeni. Tunaomba mumkabidhi Sheikh wetu wa mkoa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asante, hiyo ni tuzo. Na pia tunaye mheshimiwa diwani wa kata ya Kiburugwa. Unajua Mbagala na Kiburugwa. Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiburugwa. Asante. Una ndevu za kisuna, basi kwa sababu mtu wa sunna, najua tu mambo ya kisuna tenda kisuna suna. Huyu ndio huyo na mheshimiwa Pazi wako jirani jirani yani. Mambo yanaenda vizuri sana. Jambo letu limependeza sana. Ndugu zangu, sasa hivi ni muda wa kumsikiliza shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini sina ulimi wa kumnyanyua. Mwenye ulimi huu ni mwenyeji wake, mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Temeke, ambaye pia ni mudiri wa Madrasa Salama, Sheikh Said bin Zuberi Msati. Kwa heshima na taadhima, tunaomba kama kuna cha kusema, alafu mkaribishe shekhe wetu. Karibu Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyotangulia awali kwamba mashughuli leo yamekuwa mengi, shughuli zimekuwa nyingi kubwa, lakini pia tumshukuru Sheikh kwa kuthamini na sisi nafasi yetu, kwa kutuonea huruma kuja kutuchangamsha. Sheikh, tunakushukuru sana, Allah akulipe kila la kheri. Na kwa niaba ya wazee wote hawa na vijana hawa, kina baba na kina mama kule, basi nimesimama hapa nikuombe kwa heshima na taadhima uzungumze nasi unachokiona kinafaa. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma, wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nitangulize kwa kuchunga wakati kutambua uwepo wa mashehe zetu wote Kumtanguliza shekhe wetu wa kata, lakini mwenyeji wetu Sheikh Said bin Zuberi na mashekhe wa kata nyote mliokuwepo hapa, lakini na wenyeji wetu familia ya Shekhe Kinega, wote mliokuwepo hapa, na waandishi wa habari na wakina mama kule, maustadhi. Niseme kama wanavyosema wanasiasa, kabla ya kutoa salamu, itifaki imezingatiwa. Baada ya hayo, niwaamkie kwa maamkizi mema, maamkizi yenye kuashiria amani na baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, baada ya hayo, nitangulize shukurani zangu pia za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiyo mwenye haki ya kushukuriwa kwa hakika, kwa kunijalia nami mwaka huu kuhudhuria hadhara hii. Nilikuwa mara nyingi namfuatilia Sheikh Mpugusi hapa akizungumza mara ya kwanza kufika kwako mara ya kwanza, lakini nimefurahi anapoagiza kwamba mara ya kwanza tangu kuwa shekhe wa mkoa. Nakushukuru, lakini sio mara ya kwanza kuja katika hadhara hii. Mimi watu tu watakuwa wamenisahau kwa sababu zamani nilikuwa mdogo sana, mwembamba. Kikubwa kwangu alikuwa macho tu, wana macho makubwa sana, lakini nilikuwa mwembamba. Nilikuwa nikija na baba yangu hapa Ustadh Alhaji wakati wa uhai wa Sheikh Kinega, Mungu awarehemu wote. Kwa hiyo nimekuja zamani, nashukuru Mwenyezi Mungu amenileta tena mara hii. Watilka alayamu nudawiluha baina nas fa yaumun lana wa yaumun alaina wa yaumun nusaku wa yaumun nusaru. Lakini baada ya kumshukuru Mola, niwashukuru familia pamoja na uongozi, wazazi na wanafunzi, walimu wa Almadrasatu Salam kwa kunikumbuka nami kunipa mwaliko kuhudhuria.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.